Kuwa na dini mbili, yaani Uislamu, kuwa tena Mkristo, kuhudhuria
Msikitini.
msikitini na kanisani kuna kosa?
Mhm.
Yaani yeye anataka kuwa na dini mbili, Uislamu na Ukristo, na hapo hapo awe anawahi kuhudhuria msikitini na akiweza pia kanisani ahudhurie.
Mhm.
Anauliza, je, kuna makosa katika hilo?
Huyu anataka awe mtu wa dini mbili, awe Muislamu na awe Mkristo.
Na awe Mkristo
Msikitini anaenda kama kawaida, lakini na kanisani pia vile vile anaenda.
Ijumaa, Jumapili anafika.
Ameuliza, je, kuna kosa? Ni swali unaweza ukaona limekaaje kaaje, lakini ni swali zuri sana.
Ndio.
Yes, mimi ni jibu tu moja kwa moja naweza kusema ndio, kuna kosa. Na kosa lenyewe kwa sababu kuna mambo ambayo hizi dini mbili huwaga zinapishana kwenye kuamini. Dini ya Ukristo na dini ya Uislamu. Ndiyo, najua wote tunamwabudu Mungu mmoja, Mungu Mwenyezi. Lakini kuna mambo ambayo dini hizi mbili huwa zinapishana kuyaamini. Sasa swali linakuja, utashika lipi uache lipi? Na nitatoa mfano wa mambo hayo. Mfano mambo ambayo dini ya Ukristo na dini ya Uislamu huwa vinapingana ni haya. Tutaeleza mambo matatu tu kati ya mengi leo, matatu tu. Jambo la kwanza, Ukristo unaamini katika Utatu Mtakatifu, yani Trinity, wakati ambapo Uislamu unaamini kwenye Mungu mmoja tu. Sasa swali, utashikaje? Shikaje? Yaani utashika lipi? Umeona, mfano kwenye Uislamu, wakati huo wewe utakuwa unanisaidia hapo kunifungulia kitabu cha Yohana 3:16. Lakini kwenye Uislamu kuna sura inaitwa Sura Al-Furqan ambayo ni ya 25 aya ni ya pili. Hii ni sura 25 aya ya pili katika kitabu kitakatifu hiki cha Msaafu.
Ndio.
Inasema hivi: ambaye ni wake ufalme wa mbingu na ardhi, na ambaye hakuchukua mwana. Naomba tuende sawa. Ambaye hakuchukua mwana wala hakuwa na mshirika katika kutawala, na amekiumba kila kitu na akakiweka kwa dhamira yake ya kweli. Kwa katika vitu ambavyo Uislamu hauamini kuwa eti Mungu ana mwana. Uislamu hauamini eti Mungu ana mshirika. Mshirika huyo wa wapi? Yeye hafanani na chochote. Ni Mungu mkuu sana, yuko kule juu kabisa. Ndio maana hapa hii sura ya 25 aya ya pili kwenye Msaafu Mtakatifu inasema ambaye ufalme ni wake wa mbinguni na ardhi na ardhi. Ndio maana nikasema sote tunamwabudu Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi. Na msaafu namkiri hivyo na Biblia inamkiri hivyo. Lakini hapa anasema na ambaye hakuchukua mwana. Haya, 3:16 Yohana inasemaje yenyewe?
Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Sasa katika hili, hebu huyu ndugu yetu Mkristo Muislamu ataamini wapi sasa?
Katika mwana au hakuna mwana?
Ehe, utaamini wapi? Maana ili la kusema wote tunaamini Mungu mmoja, hilo ni sawa, kwa sababu mwisho wa siku tunasema hizi ni njia tu ambazo, lakini mwisho wa siku lazima tumwabudu Mungu, tuache kuabudu masanamu au kuabudu miungu mingine.
Ndio.
Tuabudu Mungu ambaye kwa mujibu wa ndugu zetu Waislamu wamesema ni wake ufalme wa mbingu na ardhi. Lakini sasa je, katika hili wewe Mkristo Muislamu utaamini nini? Kwa sababu Kristo na Uislamu nimesema kuna baadhi ya mambo ambayo huwa hawaamini pamoja, huwa wanapingana.
Hawashabihiani.
Umeona? Kwa hiyo hilo liko namna hiyo, na kama tungekuwa tunamuuliza swali, je, wewe Mkristo Muislamu utasimamia wapi kwenye kuamini?
Ndio.
Unaenda msikitini, unakutana na ili andiko kuwa Mungu hakuchukua mwana wala hana mshirika, ni yeye peke yake, na hakuna, kwa sababu kwenye Uislamu Mungu, sisi hatujaumbwa kwa mfano wa Mungu kwenye Uislamu, kwa sababu Mungu ni wa pekee. Yani kwenye dini ya Kiislamu Mungu ni wa pekee, hafananishwi na chochote. Unakuja kwenye Ukristo, anasema Mungu alisema tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu.
Sura na mfano wetu.
Okay, utaamini lipi sasa? Sasa hizi umeingia Ijumaa msikitini, umesikia hili, unaingia kanisani unasikia tusome Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu. Utaamini lipi sasa katika hii? Ndio maana nikasema, maana yaweza kuna kosa, kwani niwe nahudhuria kikamilifu msikitini na ninaisoma Qur'ani namna inavyotakiwa na iamini na Biblia pia na kanisani ninaingia. Ndio maana nikasema, je, katika hili wewe utaamini lipi? Lakini jambo la pili ambapo Uislamu na Ukristo huwa havielewani duniani ni uungu wa Yesu.
Okay.
Uungu wa Yesu. Dini ya Kiislamu inamkubali Yesu kabisa kama nabii wa Mungu. Kwa maana kule kwao, ndio maana unaona kwao kule wanamuita Isa bin Mariam. Manake Uislamu unaamini kuwa nabii Isa alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini yeye sio Mungu. Uwezo yani unakuwa unakufuru. Yaani kwenye Uislamu ukimuita Yesu ni Mungu, wewe unakuwa umekufuru. Hiyo ni kwenye Uislamu. Umeona? Lakini sasa kwenye Biblia naomba tusome kitabu cha Tito 2:13. Kwenye Biblia hii ya kwetu tunayoisoma, Tito 2:13.
Inasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Biblia hapa imemtaja Yesu Kristo kama ni Mungu mkuu na nani?
Mungu mkuu
Na Mwokozi wetu.
na Mwokozi wetu.
Haya, ukienda kwenye kitabu cha Yohana pale wakati ambapo Yesu ndo amemuona Tomaso. Tomaso kuna mwanafunzi mmoja pale nafikiri anaitwa Filipo, anasema tuonyeshe Baba. Na Yesu anasema ha, umekaa na mimi muda wote huu haujamuona Baba? Haujui aliyeniona mimi kamuona Baba. Umeona? Kwa maana yake Yesu ndio Baba mwenyewe au tuseme nini? Umeona? Sasa ukienda huku kwenye upande wa dini ya Uislamu yenye inakataa kwa sababu hilo haliko hilo.
Ndio. Ndio.
Na tena watu wengine unaona kuna kuwaga na watu wakuwaga na challenge ya mihadhara ile ya kuchallengeana kati ya Wakristo na Waislamu, wanakusomea na andiko wanasema Yesu mwenyewe alisema mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndio.
Yeye mwenyewe amejitaja ni mtu, nyinyi mnamhitaje Mungu? Okay, sasa wewe Mkristo Muislamu utaamini lipi katika hii? Utaamini lipi katika hii? Mimi nisome hapa Surat Al-Maida ni sura ya 5 kwenye Msahafu Mtakatifu ambapo aya yake ni ya 116.
Ndio. Ndio.
Inasema, na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Mariam, ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Anaendelea anasema, na Isa atasema anasema subanaka, wewe umetakasika, hainifalii mimi kusema ambayo si haki yangu. Ikiwa nilisema basi bila ya shaka umekwisha yajua. Wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu, lakini mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako. Hakika wewe ndiwe mjuzi mkubwa wa waliofichika, yaliyofichikana. Maana yake huyu sasa Isa bin Mariam kwenye upande wa dini ya Kiislamu hapa ni siku ya hukumu ambapo sasa yeye anakataa. Kumbe kwenye upande wa dini hii sasa ya Kiislamu, kwa mujibu wa maandiko matakatifu kutoka kwenye msahafu mtakatifu, Isa bin Mariam atakuwa amesimama kwenye kizimba cha hukumu, naye pia vile vile akihukumiwa.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka, manabii wote na mitume wote ndani ya Biblia na wanaokuja na mpaka mwisho huo wa dunia, wote tutasimama pale kutoa hesabu. Na Isa naye atakuwa miongoni mwa. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an. Lakini je, kwa mujibu wa Biblia yenyewe inasemaje? Vipi kuhusu Yesu? Huku ambako sasa kanisani umekuja Jumapili, huku kwenye umetoka msikitini Ijumaa, umekutana na hili, alafu unakuja Jumapili unakutana na hili andiko hapa, Yohana 5:22.
Ndio.
Yohana 5:22.
Inasema hivi 22.
Ndio.
Inasema tena, Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Ndio. Si unaona? Maana yake huku kwenye Biblia unapokuja Jumapili unakutana kumbe anayewahukumu watu unakutana ni Yesu ndio anayewahukumu watu.
Mwana.
Maana baba yeye amerelax pale na amempa mwana, mwana ndio afanye hiyo kazi. Sasa wewe utaelewaje?
Hapo sasa.
Haya, Yesu mwenyewe anajiongelea kwenye kitabu cha Mathayo 25 pale anasema atawabagua kondoo na mbuzi.
Alafu hao wakondoo watawaambia ingieni kwenye uzima wa milele. Mbuzi hao watawaambia nyinyi haya kule kwenye ziwa la moto.
La moto.
Itakuwaje kuwaje?
Yeah.
Kwa sababu kwenye Uislamu tukumbuke jambo moja ambalo ni la zaidi tena, jambo la tatu kwenye Uislamu, mtume wa mwisho na nabii wa mwisho kabisa kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Waislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye nabii na mtume wa mwisho. Huyo ndiye mtume na zaidi yake hakuna mtume mwingine. Ili hali kwenye Ukristo mitume na manabii wapo mpaka leo tunavyoongea.
Ndio.
Tunao. Sasa swali linakuja kwenye huu msimamo, ndugu yetu, wewe utasimamia wapi? Yaani hapo ikija kwenye swala hilo, unaingia Ijumaa, wewe umeamua kuwa Muislamu msikitini, unaambiwa mtume na nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu. Unakuja kwenye Ukristo unaambiwa jamani, sasa tunamkaribisha mtume asimame. Mtume tena anatokea wapi wakati mtume wa mwisho alikuwa ni sasa utasimamia wapi? Kwa sababu vitabu vya hadithi, kwa sababu ndugu zetu wao Waislamu unajua maandiko yao yako tofauti kidogo na sisi Wakristo. Sisi Wakristo Biblia imebeba vyote humo, imebeba historia, imebeba maneno ya Mungu, imebeba mashairi humo, imebeba kila kitu humo ndani. Lakini wao unaona ule msahafu umejitenga huko wenyewe, ule msahafu unajadili maneno ya Mungu tu. Alafu sasa mambo mengine ya historia yako kwenye vitabu vya hadithi. Ndio maana unasikiaga kitabu cha hadithi za Mtume.
Ndiyo.
Vitabu miongoni mwa hivyo vitabu kiko kitabu cha Bukhari, kuna kitabu cha Sahihi al-Muslim, na hivi vitabu ndivyo vimeelezea ambayo maneno Mtume sasa aliyaongea na wao wakayanukuu wakayaweka kwenye vile vitabu. Na mojawapo ya hiyo kauli aliyoiongea huyu Mtume Muhammad inasema hivi: Bwana Mtume amesema, mfano wangu mimi na mitume wa kabla yangu walionitangulia ni kama mfano wa mtu aliyejenga jengo vizuri na akalipamba, ila sehemu ya tofali moja tu katika mojawapo ya pembe zake, yani hilo tofali haliko. Anaendelea kusimulia, anasema watu wakawa wakizunguka nyumba hiyo na kupendezwa nayo, na wakasema laiti lingewekwa tofali hilo. Maanake ni nyumba nzuri imepambwa, anatolea mfano huo, lakini kuna tofali moja kwenye pembe moja ya kuta za ile nyumba halipo. Alafu sasa Mtume akasema, mahala hapo palipo wazi, basi mimi ndiye hilo tofali na mimi ndiye mwisho wa mitume. Kwa maana kuwa yani kwenye Uislamu yani no discussion. Yani huko mtume wa mwisho ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad. Yeye ndio mwisho wa manabii, kiongozi wa wenye kumcha Allah, bwana wa mitume na kipenzi wa Mola wa walimwengu. Yani ndio mwisho, umeona? Na baadhi hapa ni maelezo, hizi ni baadhi ya sifa za Mtume Muhammad kuwa yeye ndiye mwisho wa manabii. Maana yake ni kwamba hakuna nabii mwingine atakayekuja baada yake. Yeye ndiye amehitimisha utume. Kwa maana nyingine ni kwamba hataongezwa wala kupunguzwa mtume mwingine yeyote zaidi ya Mtume Muhammad. Kwenye Uislamu ndivyo ambavyo tunaamini hivyo. Na kuwa Allah amehitimisha ujumbe kwa Mtume Muhammad. Kwa hakuhitajiki ujumbe mwingine. Wengine hawa ni watu sasa wa kutuongoza ni namna gani ya kufuata hiyo njia ambayo mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka. Umeona? Haya, kwenye maelezo mengine haya ya hivi vitabu vya hadithi, lakini pamoja na msahafu nasema hakuwa Muhammad baba wa yeyote miongoni mwa wanaume wenu, lakini ni mtume wa Allah na ni mwisho wa manabii, na Allah daima kwa kila kitu ni mjuzi.
Okay.
Mwisho wa manabii. Haya, maelezo mengine yanasema hakuhitajiki kuja nabii mwingine baada yake kwa sababu Qur'ani na Sunna vipo, wanazuoni wanaofuata mwenendo wa kiungu wapo. Wanazuoni sasa wale wanaotufundisha zile hekima za Mtume Muhammad wanalingania kwa Allah na wanawazindua watu. Kwa hivyo dini ya Muhammad itaendelea kubaki mpaka kusimama kwa kiyama, haiwezi kubadilishwa wala kufutwa. Allah ameifanya kuwa salama katika kila zama na katika kila mahali. Kuhusu sharia za mitume wengine zinakuwa za muda, ambapo Allah anazifuta kwa sharia nyingine inayokuja inaendana na umma huo. Wakati huo sasa ukija kwenye Ukristo, ili lipo tofauti kabisa. Up to now mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu kulingana na maandiko wapo.
Mm.
Umeona? Na hapa ningependa tupitie maandiko mawili tu tuwe tunalikamilisha hili swali.
Mm. Mhm.
Kitabu cha Luka, Luka 11:49 kwenye upande wa Ukristo, Luka 11:49.
Ndiyo. Sawa. Inasema hivi 49 11:49.
Ndiyo. Yes.
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza.
Ndiyo. Unaona sasa hapa anasema andiko liko wazi kabisa kuwa kuna hiyo huduma ya kitume na ya kinabii kwenye upande wa Kristo.
Yes.
Ndio maana anasema tazama, hekima ya Mungu inasema mimi nitatuma kwao manabii na mitume.
Mm. Mm.
Ndio maana kwenye Mathayo 5:17 nafikiri anasema kuwa msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati wala manabii, manake wataendelea kuwepo.
Mm. Manabii.
Umeona?
Mm.
Lakini pia vile vile Waefeso 4:11 inasemaje? Na alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Wengine. Ndio. Mm. Ndio. Ujengwe.
Huku ni kwenye Ukristo. Sasa niulize tena ndugu yetu aliyeuliza hili swali, katika hili atasimamia wapi?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nasema Mungu ni mmoja anayetuongoza sisi sote, na hizi ni njia tu zimewekwa za dini kumwabudu Mungu, kwa sababu neno dini ni neno la Kiarabu linatokana na lugha ya Kiarabu ambalo ni njia za kumwabudu Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hizi njia zina taratibu zake za kufuata, na kila njia, kama njia ni Ukristo au njia ni Uislamu, lazima taratibu zilizowekwa kwenye ile njia ufuatwe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa swali, je, yeye akiwa yuko huku yuko huku atachagua kipi sasa katika hivi?
Mm.
Kwa sababu Uislamu unasema nabii na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad.
Mm. Mm.
Ukristo unasema mitume na manabii bado wanaendelea kuwepo. Kwa ndugu yetu yeye sasa ataamini lipi?
Mm.
Yaani akienda msikitini Ijumaa anakutana na mafundisho haya, akija Jumapili kanisani anakutana na mafundisho haya. Swali linakuja, ataliamini lipi, aliache lipi?
Mm.
Tumalizie kwa andiko na kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 18:21.
Ndio. Mhm.
Wafalme wa Kwanza 18:21.
Sawa sawa.
Na moja.
18:21 inasema hivi: naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Yes. Ndiyo. Akanena, hata lini?
Bwana akiwa ndani, anasema Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Ndiye. Fuateni.
Wale watu hawakumjibu neno.
Hawa. Umeona, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Mm.
Mimi jina langu naitwa Isa.
Mm-hmm.
Nimeamua kuwa Muislamu, niwe Muislamu safi, nifuate sheria zote za Uislamu unavyotaka.
Mm.
Mimi jina langu naitwa Yohana.
Mm.
Nimeamua kuwa Mkristo, niwe Mkristo safi, nifuate vile sheria za Ukristo zinavyofuata.
Mm.
Lakini itasita sita katika mawazo mawili hata lini? Utaona wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Haya nimeongea ni baadhi tu. Hauwezi kuwa Muislamu na wakati huo huo ukawa Mkristo, uende kusali msikitini na pia uende kusali kanisani. Hilo sasa kidogo linakuwaje?
Mm.
Yani linakuwaje kuwaje? Manake na ninajua watu wataraise maswali hapa kuwa
Yaani na mimi hapa yananilemea, yaani unaponiona hivi na wayawaya.
lakini maswali hayo mimi niyaweke pamoja tu, kuwa hili ni tofauti na hayo watu wanayoyafikiria, na watu wafikiria kuwa mbona tunaonaga kuna baadhi ya Waislamu tunawaona kwenye nyumba za ibada.
Yes.
Sasa kumbuka nimesema Mungu ni mmoja ambaye tunamwabudu kwa pamoja.
Mhm. Ndio. Mm.
Hizi ni njia zilizowekwa.
Okay.
Kuna njia ya Ukristo, kuna njia ya Uislamu.
Mm.
Na hizi njia zote zinafahamika.
Mm. Mm.
Lakini pamoja na kuwa unawaona Waislamu kwenye nyumba za ibada za Kikristo, huwaoni wakiwa wamekuja wamevaa kama Wakristo.
Mm.
Kwa sababu vaa tu ila kuonyesha tu.
Mm.
Ukimwona tu unajua huyu ni Muislamu.
Mm. Ndio.
Lakini unaona yani hawaji wamevaa kama nini, wa nini?
Wakristo.
Wakristo, kwa maana kuwa hawa wanatafuta majibu pengine ambayo wameshindwa kuyapata kule waliko. Yaani hivi ukiona mtu anaenda kwenye sehemu ya kuombewa na yeye ni mtu wa upande ule mwingine, amekuja kutafuta majibu.
Ndio.
Jamani ndugu zangu, hilo liwe wazi kabisa, naomba lieleweke. Nina rafiki yangu mmoja ni mtu safi kabisa, anaendaga msikitini na anaswali zile sala zote tano. Na ni juzi juzi tu hapa mkewe akawa amepata shida. Hata shida na pressure na nini na hivi. Unajua alichoniambia? Akasema, maana nilimwambia siku fulani nitakutembelea ofisini kwako. Akaniambia tena nimefurahi kwa sababu unakuja. Akaniambia hivyo, akaniambia bwana, shemeji yako ana changamoto fulani na fulani. Nimejaribu kumpeleka huku na huku, kasomewa na hivi, lakini bado changamoto ina nini. Sasa unajua sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Alichoniambia.
Yes.
Akasema naomba uniletee maji ambayo umeyaombea. Ndio imani yake imemtuma hapo.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo ikabidi kweli mimi nichukue maji ya shilingi 500, kweli nikayapiga prayer, kayapiga power yale maji. Na nilipoenda ofisini kwake nikamwambia, bwana, maji yale ulioniambia haya hapa. Akasema kwani kuna masharti yoyote? Haya wewe mpe tu anywe basi. Huwezi ukaamini, siku tatu ananiambia amepona.
Amepona, wow.
Lakini yule bwana hutamuona kanisani. Ila yeye aliamini kuwa pamoja na kuwa huku kwetu tumempeleka na nini, lakini haijatokea.
Yes.
Basi jaribu na upande ule mwingine, kwa sababu anaamini Mungu ni nini? Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ndio maana sasa kama kuna maswali mengine tutakutana nayo kwenye namba ile ya maswali na majibu.
Mwalimu, tuambie habari za ufalme wa Mungu. Kwani ufalme wa Mungu unasemaje kuhusiana na sisi na dini zetu mwalimu?
Sasa ukija kwenye ufalme wa Mungu, hilo ni jambo lingine. Umeona sasa? Maana kwenye ufalme wa Mungu pale huku ni jambo lingine. Huku kuna kusanya watu wa dini zote. Na ndio maana umewahi kusikia kauli kutoka kwa nabii mkuu akisema mimi sio Mkristo.
Yes.
Na watu wakaanza ai, kwa sababu Ukristo unakutaka ufuate sheria za Ukristo namna ulivyo. Na ndio maana wakuta huyu sasa Muislamu akija amevaa ile baibui yake, anaambiwa hapana, Ukristo hautaki hivi.
Ndio.
Ukristo sisi hatuendagi hivi. Hebu nenda kavue. Na yule hajazoea. Umeona, kwa ndio maana ya ufalme wa Mungu ni kitu tofauti kabisa na dini. Maana dini ni kitu kingine. Maana yeye huyu ndugu yetu alituuliza swala la dini, kuwa mimi naamua kuwa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu.
Yes. Ndio.
Na ndio maana unaona kwenye ufafanuzi wangu nikawa naongelea kuhusiana kuwa dini ya Ukristo na dini ya Uislamu kuna mambo vinapingana kwa sababu ni sheria zimewekwa. Je, utafanyaje fanyaje? Kwa swala la ufalme wa Mungu huko tunakutana wote, mpaka wapagani wasiokuwa na dini wote tunakutana, kwa sababu wote tumefuata majibu kwenye ufalme. Ufalme wa Mungu sasa hiyo ni zaidi ya dini, hiyo ni serikali. Na serikali inakuwa na raia wa kila aina.
Yes.
Hiyo ni serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Yes.
Kuna lile andiko linasema ufalme wa Mungu ni kama juya.
Juu ya, yes.
Katika juya hilo likitupwa baharini linakokotoa kila kitu.
Ndio.